Kuna watu wanapenya, wana survive kwa sababu tu ya uaminifu wao mbele za Mungu.
Amen.
Inawafanya waendelee kupata ulinzi wa kimungu.
Yes.
Hata wao hawajui ya kwamba shetani anawawinda kiasi gani.
Amen.
Yaani ibilisi yuko bize kukutafuta.
Amen.
Anatuma mashambulizi, anatuma mishale.
Amen.
Lakini unapenya kwa sababu ya ule uaminifu wako mbele za Mungu. Jinsi unavyomcha Mungu ndivyo unavyopata ulinzi wa maisha yako.
Amen.
Ndivyo unapopata ulinzi wa baraka.
Amen.
Ndivyo unapopata ulinzi wa kazi unazozifanya.
Amen.
Mungu analinda watu ambao hawana uovu.
Amen.
Hawana ukaidi.
Amen.
Roho ya ukaidi ni mwanzo wa uharibifu ndani ya maisha ya watu.
Amen.
Katika kanisa lolote ukaidi ukiingia, mambo yanaanza kuvurugika.
Yes. Amen.
Uovu ukiingia, mambo yanaanza kuvurugika.
Amen.
Katika familia yoyote, katika ukoo wowote, uovu ukipenya ukakita mizizi, ndipo ukoo unaanza kulaanika.
Amen. Amen. Amen.
Ukoo haulaaniwi kirahisi bila uovu kuwa mmeuanzisha wenyewe, bila kuonyesha ukaidi kwa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Chunguza, peleleza. Mahali popote penye laana, laana ya utasa, laana ya magonjwa, laana ya mauti, pana chanzo chake kimekaa maeneo haya mawili, kwenye uovu na kwenye ukaidi.
Yes. Amen. Amen. Amen.